Kwa na njaa nishazoea. Umeona? Mara nyingi tu mbona nalala na njaa. Kawaida tu unajua kwa sisi binadamu ambao bado tuko kwenye safari ya kutafuta. Umeona?
Maisha ya sasa hivi ya IZ yapoje?
Mimi ni mtu ambaye niko mwazi sana bro. Mimi maisha yangu ya sasa hivi sio kama ya zamani. Kumbuka mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye biashara za nani? Biashara za Bi Juliet. So tumeachana naye, ina maana kwenye ofisini sipo. Umeona? Mimi nilikuwa na kwangu kabla kuwa na Juliet. Nilivyoenda kwa Juliet, umeona, nikahamia. Nilivyokuwa na Juliet nikahamia kwake. Tumeachana pale kwangu hapapo tena. Si ndio hivyo? Mimi sasa hivi naishi kwa rafiki yangu. Ina maana mimi sasa hivi kazi sina. Sina sehemu ambayo ni kwangu. Unaona vizuri? Ukiwa huna kazi na huna mishemishe yoyote, huwezi kukidhi mahitaji yako muhimu yale. Si ndio hivyo? Kwa hiyo sometime hadi swala la kula, kuna sometime mtu unakosa maisha, unafikiria baadaye. Sasa nikisema nirudi tena nilipotoka, siku likitokea jambo, unategemea nitawaeleza nini watu? Sikia mtu ataona mimi mjinga kwamba wewe si ulipata tatizo la kwanza, la pili, la tatu ukaachana naye na ukaongea huwezi kurudiana naye, umerudi tena umepata matatizo, unategemea inakuwaje? So tuache maneno, tuache watu kuniangalia. Mimi mwenyewe ni binadamu, si ndio hivyo? Hiyo nilikuwa nampenda kwa dhati, nisingeweza kuachana naye kirahisi. Mpaka unaona nimeachana naye, ujue basi nimefikia hatua ya mwisho. Kwa ndo nimeamua kufanya maisha yangu, kwa kurudiana naye ni kazi.
Keep watching Maks Media. Make sure you subscribe, like, lakini pia share. Dondosha comment yako, utakuwa umetisha. Usikae mbali na updates zote za mjini, habari za wasanii, ma celebrity na nini, kila kitu. Make sure you subscribe Maks Media. And this is Pimbi Empire, the president of Pimbi Empire, Mr. Pimbi. Hala.
Vipi mwana familia wa Maks Media, ni time nyingine tena tunakusogezea exclusive interview ya kijanja, na siku ya leo tupo na Isaac Tenge, yule kijana aliyemuoa mama wa miaka 49, lakini kwa sasa unaambiwa ile ndoa bwana imevunjika, na si kuvunjika tu, kuna vitu ambavyo vimetokea, ndio maana Isaac Tenge akaweza kujitoa kwenye ile ndoa. Tutapiga naye mastori, maisha halisi kwa sasa anaishi vipi na mambo vipi?
Fresh.
Kwema, mbona kinyonge vipi?
Kwema. Mimi si nilivyo.
Ndio ulivyo. Watu wanasema IZ ni mtu mtaratibu, IZ ni mtu ambaye hana mambo mengi, yani muonekano fulani hivyo unafanya watu wa kuamini kwamba wewe ni mtu ambaye ni mpole sana. Hebu tuambie, IZ ni mtu wa namna gani?
Aizi ni kijana ambaye ni mtu mpole, hapendagi makuu na mtu. Aizi ni mtu ambaye mara nyingi huwa anasimama kwenye ukweli na huwa anazungumza kweli. Iko hivyo tu.
Okay. Bwana, maisha yanaendaje kwa sasa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapumua. Kikubwa ni kupata uhai. Vitu vingine ni baraka au neema za Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa zaidi ukiamka ni mzima, hata kama ulilala na njaa, ukiamka ni mzima, inatosha. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mafanikio na pesa na kadhalika vinakujaga tu, lakini kikubwa zaidi ni pumzi.
Mara mwisho kulala na njaa ilikuwa ni lini?
Kwa na njaa nishazoea. Umeona? Mara nyingi tu mbona nalala na njaa. Kawaida tu unajua kwa sisi binadamu ambao bado tuko kwenye safari ya kutafuta. Umeona? Ni vitu vya kawaida hivyo. Sema kwa mtu ambaye sio muelewa ndo anaweza akaona ni issue kubwa, lakini kawaida. Yeah.
Umeachana na mke wako aliyekuwa mke wako. Unazungumzia kwamba kulala na njaa inatokea baada tu ya kuachana na mke wake au ulikuwa kabla au ulikuwa kwenye ndoa?
Yaani nimezungumzia maisha kiujumla. Kulala na njaa ni vitu vya kawaida kwa sababu sisi binadamu kuna kupata, kuna kukosa, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukipata unakula chakula. Ukikosa unavumilia, kesho utapata chakula, utakula. Na kwa bahati nzuri kwenye nchi yetu hajawahi kutokea mtu akafa na njaa. Labda sijui kwa huko mbalimbali, lakini kwa macho yangu sijui kama ishawahi kutokea au vipi, lakini kwa macho yangu sijawahi kushuhudia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema, akikunyima usiku, kesho asubuhi atakupa tu kwa njia yoyote. Yeah.
Okay.
Aizi bwana, ndoa yako ambayo ilizua gumzo katika mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya watu walikubali sana ndoa yako, na hivi sasa kama inavyosemekana kwamba umeachana naye. Vipi, kuna tetesi zote ambazo tunaweza kusikia kutoka kwako kwamba huenda mkarudiana au maisha yatakuwa vipi?
Unajua ndoa iliharibika na tukaachana. Kwa hiyo swala la kurudiana sijui mipango ya Mungu iko vipi, lakini kwenye akili yangu haipo, kwa sababu nishaanza maisha yangu mwenyewe, japokuwa ni maisha ya shida kidogo tofauti na nilivyokuwa naye, umeona vizuri, lakini nishaanza maisha yangu, na mimi huwa napenda nikishafanya maamuzi nisirudi nyuma. Kwa hiyo siwezi kurudi nyuma tena.
Mara mwisho kuongea na aliyekuwa mke wako kwenye simu ni lini?
Mara ya mwisho ni ile siku ya ugomvi tulivyoachana basi. Tokea tumevyoachana mimi na yeye sijawahi kuongea naye kwenye simu.
Haujai mpigia simu wala hajawahi kukutafuta?
Hajawahi kunipigia simu yeye, mimi sijawahi kumpigia simu yeye. Sema kuna baadhi ya interview nimesikia anaongea kwamba huwa anampigia simu na muomba msamaha, ni kitu ambacho sicho na si cha kweli na hakiwezi kutokea. Na hata siku wewe Maks Media ukienda kumhoji akikwambia hicho kitu, mwambie tuonyeshe sehemu ambayo Isaac kakupigia simu. Akikuonyesha basi mimi nitakuwa muongo na uje kwangu uniambie amenionyesha. Lakini hawezi kukuonyesha sehemu ambayo mimi nimempigia simu kutokana sijawahi kumpigia simu wala yeye hajawahi kunipigia simu. Sio dharau hapana, ila bado na maumivu ndani ya moyo wangu.
Unahisi ni kwa nini anasema uliwahi kumpigia simu kwenye baadhi ya interview uliwahi kumpigia simu ukamuomba msamaha?
Yule unajua baada ya tukio letu kuwa bayana kwamba tumeachana na sababu za kuachana zilivyokuwa bayana, si ndio hivyo? Alichafuka, anavihisi yeye alichafuliwa na jamii ilimchukulia kwa tofauti kwa sababu alifanya kitu ambacho si kizuri, umeona? Na sio cha kupendeza, kwa sababu watu walitegemea kwamba Isaac Tenge kwa sababu ya umri wake na ujana labda ndo atafanya vitu vya ajabu, lakini kwa bahati mbaya imetokea kwake yeye. Kwa hiyo mambo yalivyokuwa wazi, ilimchafua kwa anavyoona yeye. Kwa hiyo anapambana sana kuhakikisha anajisafisha. Kwa hiyo ndio maana utakuta leo anaongea hivi, kesho ameibua hili, kesho mara anataka olewe, mara amepata mchumba, mara hizo anipigia simu, mara hivi na ili mradi tu Watanzania wamuelewe. Anasahau kwamba Watanzania sio wajinga na Watanzania hawapendi uongo kama anavyozungumza yeye. Watanzania wana akili timamu, si ndio hivyo? Na Watanzania wanasimamaga kwenye ukweli siku zote. Umeelewa vizuri bro? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo cha kufanya yeye angeongea tu ukweli kwenye vyombo vya habari au akaniomba msamaha hata mimi binafsi bila pasipokuwa na vyombo vya habari, kwa sababu kuna maisha ya vyombo vya habari na kuna maisha private, ndio hivyo. Maisha yetu yalikuwa ni ya ndoa. So kuna baadhi ya vitu angenifuata yeye mwenyewe private kwamba hizi nimekosea hivi na hivi. Hata kama nisingerudiana naye lakini ningemsamehe. Ila kwa kuwa mimi ni mtu wa kusamehe na kusahau, hata kama hajaniomba msamaha mimi nimeshasamehe kwa yaliyotokea. Ile kurudisha mahusiano ndio haiwezi kuwepo.
Mfano imetokea kwamba amewaleta ndugu zake na wewe ndugu zake au baadhi ya marafiki zake wakakupigia simu ili muweze kumaliza haya mambo, muishi kama kawaida,
Haiwezi kutokea. Mimi yani sikia nikwambie, maisha ambayo naweza nikaishi naye ni maisha ya kawaida.
kama sio ile yale ya mwanzo.
Haiwezi kuwa maisha ya mahusiano, kwa sababu kwenye mahusiano tayari nishaona changamoto zake, nikaona siziwezi, ndio maana tumeachana, si ndio hivyo? Sasa nikisema nirudi tena nilipotoka, siku likitokea jambo, nategemea nitawaeleza nini watu? Sikia mtu ataona mimi mjinga kwamba wewe si ulipata tatizo la kwanza, la pili, la tatu ukaachana naye na ukaongea huwezi kurudiana naye, umerudi tena umepata matatizo, nategemea inakuwaje? So tuache maneno, tuache watu kuniangalia, mimi mwenyewe ni binadamu, si ndio hivyo? Yule nilikuwa nampenda kwa dhati, nisingeweza kuachana naye kirahisi. Mpaka unaona nimeachana naye, ujue basi nimefikia hatua ya mwisho. Kwa ndo nimeamua kufanya maisha yangu, kwa kurudiana naye ni kazi.
Kipindi kile ulikuwa unasema kwamba mapenzi ulionayo kwa Bi Juliet yalikuwa ni ya asilimia kubwa na kuna vitu vingi ambavyo ulivipenda kutoka kwake tofauti na wanawake wengine ambao unalingana nao umri. Na hiyo ikawa ni comment kubwa sana kwa Tanzania. Baadhi ya watu walikupongeza sana kwa hiki ambacho kimetokea. Unahisi ni kwa nini ambacho kwa sasa hivi Watanzania wamekuwa wakikuonea, yaani wakikupongeza sana au wakimlaumu sana yule mama tofauti na wewe?
Ndio maana mara ya kwanza nimekuambia kwamba Watanzania sio wajinga na Watanzania hawasimami na mtu ambaye hayuko kwenye haki, si ndio hivyo?
Kwamba wenyewe wamesimama na mtu ambaye yuko kwenye haki. Bro, tukio nililofanywa mimi na tukio lililonitokea mimi kwenye mahusiano yangu, kwenye ndoa yangu na Bi Juliet ni kitu ambacho kingekukuta hata wewe ungeumia sana. Sio, unanielewa vizuri? Mimi nilikuwa najitahidi kulinda siri za ndoa yetu. Mimi sija kutoka hadharani nikaongea kwamba ati ametokea moja mbili tatu, lakini alikuwa anatokea, si ndio hivyo? Lakini nikajitahidi hata mliokuwa mnakuja baada ya ndoa kupita na nini katikati nilikuwa naongea kwa sababu mimi najua ndio maana zikawepo siri za ndoa. Siri za ndoa ndio zile zile unazozijua wewe kwamba wamegombana hivi na hivi. So tumegombana kidogo ndio kwenye vyombo vya habari. Tumegombana a. Lakini ikifikia hatua sasa tumeachana kwa tatizo kubwa kama lililotokea, ndio pale sasa naenda kwa watu bana, mimi na yule mtu tumefanyaje? Tumeachana. Kila mtu ana maisha yake kwa sababu moja, mbili, tatu. Yeah.
Okay, maisha ya sasa hivi ya IZ yapoje?
Mimi ni mtu ambaye niko mwazi sana bro. Mimi maisha yangu ya sasa hivi sio kama ya zamani. Kumbuka mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye biashara za nani? Biashara za Bi Juliet. So tumeachana naye, ina maana kwenye ofisini sipo. Umeona? Mimi nilikuwa na kwangu kabla kuwa na Juliet. Nilivyoenda kwa Juliet, umeona, nikahamia. Nilivyokuwa na Juliet nikahamia kwake. Tumeachana pale kwangu hapapo tena. Si ndio hivyo? Mimi sasa hivi naishi kwa rafiki yangu. Ina maana mimi sasa hivi kazi sina. Sina sehemu ambayo ni kwangu. Unaona vizuri? Ukiwa huna kazi na huna mishemishe yoyote, huwezi kukidhi mahitaji yako muhimu yale. Si ndio hivyo? Kwa hiyo sometime hadi swala la kula, kuna sometime mtu unakosa. Maisha unafikiria baadaye. Ukiwa nacho unakula. Lakini Mungu ni mwema, naamini tu hii ni njia ambayo napita, yataisha, tapata kazi, takupata pesa za kukidhi mahitaji yangu, za kusaidia maskini wenzangu, za kusaidia ndugu zangu, wazazi wangu, maisha mengine yataendelea.
Vipi? Kwa sasa hivi haupo. Inatokea mwanamke ambaye ana umri sawa na Juliet, akakukubali, tutarudi kule kule?
Kwenye ndoa, wanasema mke mwema anatoka kwa Bwana, kwa imani zetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo sijui Mwenyezi Mungu ataniletea huyo mke mwema lini. Sijui Mwenyezi Mungu atanipa nani. Lakini kwa akili yangu ya kibinadamu ni ngumu sana kuingia kwenye mahusiano kwa sababu nimetoka kupata matatizo hata wiki 3 au mwezi haujaisha, si ndio hivyo? Kwa hiyo bado na zile stress, ukizingatia hata hali yangu ya kimaisha ni ngumu, au sio? Kwa hiyo sasa hivi nafikiria kwanza kurecover, kurudisha kilichopotea, afu mwisho wa siku maisha mengine yataendelea. Lakini kwenye mahusiano kwa muda huu, sio hata kwa mwanamke mkubwa, hata kwa mwanamke mdogo hapana, bado na fight kwanza maisha yangu yakae sawa.
Wakati upo kwenye ndoa, kuna wanawake ambao walikuwa na umri mkubwa walikuwa wakikutafuta ulivyokuwa na Bi Juliet,
Ipo.
walikuwa wakikutafuta, walikuwa wanasema nini?
Yeah. Sasa mtu akikutafuta bro, si ndio kama hivyo anakutafuta labda. Lakini nilikuwa nampenda mke wangu sana. Sikuwahi kufikiria kumsaliti, sikuwahi kuingia tamaa yoyote kipindi niko naye. Kwa sababu mimi kwenye mapenzi na waga na mheshimu mtu ambaye amejitolea maisha yake kwangu mimi, si ndio hivyo? Kwa hiyo siwezi kumsaliti kwa sababu Juliet ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Sasa nikienda tena kwa mwanamke mwingine, ina maana nakuwa na mpenzi mwingine, au sio? Panakuwa mna mapenzi tena hapo.
Anasema kwamba kuna kipindi Bi Juliet anasema kuna kipindi wanawake wenye umri mkubwa wale wanaopenda vibenteni walikuwa wakikutafuta, njoo achana naye huyo, njoo kwangu mimi nitakula maisha, nitakusapoti mziki nini na nini.
Mimi cha kwanza naangalia upendo na moyo wa mwanamke kwangu mimi. Unaelewa vizuri? Swala la pesa, pesa zinatafutwa na zinapatikana. Unaelewa vizuri? Na ndio maana mtu akiniambia kwamba kwa Juliet ulifuata pesa, waga nashangaa sana. Kwa sababu kama ningefuata pesa nisingefunga ndoa. Eti kama ningepata pesa ningeishia kuishi naye tu bila ndoa, au kuwa naye kwenye mahusiano baadaye nikafanya maisha yangu mengine. Si ndio hivyo? Lakini mpaka nafunga ndoa mimi kwamba nampenda. Na kiukweli nilikuwa nampenda. Na ndio maana bado na maumivu makali mpaka dakika hii.
Bi Juliet anasema kuna asilimia fulani alikuwa anaisapoti mziki wako na hivi sasa wameshatoa ngoma ya Nitapona. Kuna uhusiano upi baada ya kuachana na Bi Juliet? Hiyo ngoma ina uhalisia kwamba unajutia mapenzi ya kuwa na Bi Juliet?
Mimi bro waga naongeaga ukweli. Kiukweli ni kwamba Juliet alikuwa ananisupport hata kwenye kazi zangu, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi.
Kwenye biashara zake. Kwa hiyo kilichokuwa kinapatikana pale, moja kati ya budget siku zinaenda kwenye muziki wangu, siku zinatoka kwenye biashara za nani, za Juliet. Na kuna baadhi hata ya video kama ya video ya Mama Samia ni hela ambayo alitoa mfukoni kwake kabisa. Umeona vizuri? Na ndio maana hata tulivyoachana aliifuta. Umeona vizuri bro? Kwa hiyo sikatai kwa ni support. Na kuhusiana na hii ngoma yangu mpya Nitapona, ni ngoma ambayo imezungumzia kwamba ni mtu ambaye na maumivu, si ndio hivyo? Lakini na imani ipo siku ile maumivu yataisha, tapona, taendelea na maisha kama kawaida, kwa sababu huwa yanapita, yanakuja mapya.
Kwa mujibu wa Bi Juliet anasema kwamba hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya wewe upate kufahamika kwa sababu ni msanii na pia yeye ni msanii wa Bongo Movie. Na wewe baada ya kutokea hili Valangati ukaachia ngoma ya Nitapona. Kuna uhusiano gani kati ya hivi vitu viwili?
Cha kwanza ukiniambia yule ni msanii wa Bongo Movie labda aigize leo. Wewe kumuona kwenye movie yoyote?
Ndio tunakuuliza wewe.
Na mimi nikuulize wewe aliyekuambia, kwa sababu mimi najua yule sio msanii. Unaona navyojua yule ni designer, ni mtu ambaye ana create mishono ya nguo, ni mtu ambaye anashona nguo, anafanya biashara. Kitu cha pili, umetoka kuniambia kwamba uliongea na Bi Juliet akawa anakuambia kwamba hizi sometimes alikuwa jeuri kutokana na anatongoza na wanawake wengine watu wazima, si ndio hivyo? Wanamtishia pesa. Sasa kama ilikuwa ni kiki au wanawake walikuwa wanamtongoza saa ngapi na hiyo jeuri nilikuwa namfanyia saa ngapi? Hiyo ni moja. Pili, bro, yule anajisafisha na katika kujisafisha anatumia mbinu nyingi sana. Unaona vizuri bro? Mashahidi wetu wa harusi wale ni marafiki zake, anawatumia wale. Mchungaji, umeona? Haya, sijui kwa mchungaji atafanyaje, ila yule ana pesa nyingi, sijui atafanyaje. Haya, kwenye media anaenda naonga pesa, anafanya interview, umeona? Za kunichafua na kujisafisha yeye. Unaona, kwa anafanya vitu vingi sana. Na wiki iliyopita alienda kwa wanasheria akaongea nao wanifungulie kesi nibanwe niongee kwenye vyombo vya habari kwamba ile haikuwa ndoa, ilikuwa ni kiki. Hizo ni pesa zote anazotumia. Kwa mimi aizi sijui nitabanwa vipi mpaka niongee hivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasimamaga kwenye nini? Kwenye ukweli. Unipige uniue, mimi nitaongea ukweli. Na anaposema ilikuwa ni kiki, inawezekana ilikuwa ni kiki kweli, mimi siwezi jua, au sio bro? Kutokana kwamba yeye ndo alikuwa alisimamia kila kitu mpaka ndo anafanyaje nakamilika. Uongo. Kwa hiyo mimi kama mimi aizi kama aizi nilikuwa nafunga ndoa, najua ndoa ni ya kweli. Na mpaka leo najua ndoa yangu ni ya nini? Ni ya kweli. Ila inawezekana mwenzangu alifanya vile ili kusudi apate faida anazozijua yeye, ndio maana baadaye akaja akasema nini? Ni kiki. Hebu ngoja nikuulize swali. Ndoa ikifungwa na mchungaji wa kweli, mashahidi wale wa harusi, kigezo cha kuwa shahidi wa harusi yoyote ni mpaka wewe umefunga ndoa kweli na uonyeshe cheti chako cha harusi, ndio hivyo? Na wale mashahidi ni wanandoa kweli na washe kuonyesha vitu vyao vya harusi, si ndio hivyo? Haya, ndoa imesimamiwa na mashahidi wa kweli na mchungaji wa kweli, ukapigwa na wale